Urumva rero Mana,
Unajua Bwana,
maze iminsi nja ku kazi, maze iminsi nja kudandaza,
namaliza masiku naenda kukazi, namaliza masiku naenda kuchuuza,
abakiriya ntibaze.
Wakilia hawakuji.
Mbabarira Mana.
Na Mungu nisamehe.
Mana, urabona rero,
Mungu, unaona sasa namaliza masiku erega natondaga, Nakosa na kwa kuleta 5,000.
maze iminsi erega ndatonda, nkabura n'uwuzana bitanu. Umunsi bagatwaye kose, umunsi n'ako kazi kazohera, atakazi ugifise,
Siku ataipeleka yote, siku hiyo kazi itaisha, hauna tena kazi,
utakironka n'igihumbi, uzoca wisonzesha,
haupati hata 1,000,
Utafika unafanya mafungo, Utafika unaona kama ni vigumu.
uzoca ubona ko bikomeye. Impamvu
Sababu
nuko na nyakazi ukigatondako.
kwa sababu na ile kazi ungali unaitonda hiyo.
Ndaba abantu bariko barantahura.
Nione wako wananielewa.
Petero bamufashe, ishengero riravuga ngo n'uwo twari dufise nawe baramufashe, bagira bamwice, none dusigarana iki?
Walipomshika kanisa likasema hivi, na mwenyewe tulikuwa naye wanamshika, wanataka kumuua. Sasa tutabakia na nini?
Wapi?
Haiwezekani.
Ebana mwese, ebana ku musozi w'amasengesho, ngo batakambira Imana, ngo bakobeje Imana irabaraba mu mutima, isanga barababaye, isanga banutse, isanga bafashe ingingo.
Nyinyi wote mlima wa maombi, bakamlilia Mungu kwa bidii. Mungu akawatazama mu roho, akakutana wanaumia, akakutana walinuka, akakutana walishika hatua.
Imana iravuga ngo aya masengesho ko bariko barasenga kubw'ishengero, nanjye nkaba narariviye amaraso, sinikawusha, ndaje gutabara.
Mungu akasema ya maombi, wako wanaomba juu ya kanisa, na mimi nilitokea damu, sitajikausha, nakuja kusaidia.
Ijambo Imana yampaye,
Neno Mungu alinipa,
yambwiye ngo iraje kugutabara.
aliniambia anakuja kukusaidia.
Haguruka umbwirire mugenzi wawe,
Simama umnambilie mwenzako,
umubwire ngo Imana iraje kugutabara.
mwambie eti Mungu anakuja kukusaidia.
Muhaguruka mu ntege nke kweli, murabe mu maso, hanyuma umugumbire, uce umubarira ngo Imana iraje kugutabara.
Unasimama muudhaifu, tazame macho, umkumbatie, mwambie eti Mungu anakuja kukusaidia.
Amen.
Amen.
Imana igize iki?
Mungu anafanya nini?
Iraje kugutabara.
Anakuja kukusaidia.
Bibiliya ikambwira ngo
Biblia inaniambia eti
umumarayika w'Uhoraho ashagaje impande zose
malaika wa Bwana anaenea pande zote za wenye kumheshimu, ana tena anawaokoa.
z'abamwubaha, agatako akabarokora. Umumarayika w'Uhoraho akikuje impande zose
Malaika wa Bwana anaenea pande zote za watu wenye kumheshimu ili awaokoe.
z'abantu bayubaha kugira ngo abarokore. Mw'izaburi ngo nk'uko imisozi ikikije Yerusalemu, ngo niko Uhoraho akikije abantu biwe.
Mzaburi kama jinsi milima inazunguka Yerusalemu, ndio jinsi Bwana anazunguka watu wake.
Sasa ngarutse kuri kimwe nariko ndababarira, nimba hariho Uhoraho akikuje ubuzima bwanje, none umuntu yongira iki?
Sasa nikirudia kwa kile nilikuwa nawaambia, kama Bwana anazunguka maisha yako, nani anaweza nifanya kitu?
None jewe notinya nde?
Mimi naweza ogopa nani?
None ninde yontera ubwoba?
Ni nani anaweza nitisha?
Haleluya!
Amen.
Ngo ndunamurira amaso yanjye ku misozi, mbega ugutabarwa kwanje kova he?
Ninainulia macho yangu kumilima. Je, msaada wangu utatoka wapi?
Ngo ugutabarwa k'Uhoraho kuva k'Uhoraho, we yaremye isi n'ijuru.
Msaada wa Bwana unatoka kwa Bwana, yeye aliumba ardhi na mbingu.
Ugutabarwa kw'iwanje ni kuri ku bintu bifatika,
Kusaidiwa kwangu, msaada wangu hauko Vyenye vinashikika.
Ugutabarwa kw'iwanje ni kuri mu mahera.
Msaada wangu Hauko mpesa.
Umuntu agira amahera agapfa.
Mtu anakuwa na pesa na anakufa.
Umuntu agira amahera akayapfana.
Mtu anakuwa na pesa na anakufa nazo.
Amafaranga ntakora ibintu byose.
Pesa hazitumikaki kazi zote.
Ntibaze babahende. Hari ibyo amahera akora, hari n'ibyo amafaranga adakora.
Wasiwadanganye. Kuna kazi franga zinatumika na kuko vitu vyenye kazi pesa haiwezi fanya.
Amen.
Amen.
Kubera hari ahantu umuntu agera amafaranga adashobora kuhagukura.
Kwa sababu kuna mahali mtu anafika pesa haziwezi kupamtoa.
Umuntu akagera mu mwanya w'agacerere ata muntu agushikaho ngo agutabare, ata muntu agushikaho ngo ashobore kugufasha.
Mtu anafika nafasi ya ukimya kwenye hakuna mtu anakufikia eti akusaidie. Kwenye hakuna mtu atakufikia hawezi kukusaidia.
Ariko Imana yo mu ijuru ikaza iketevera
Lakini Mungu wa mbinguni anakuja anafanya usaidizi.
umuntu agatabarwa.
Mungu anasaidia.
Bibiliya
Biblia
ngo imfatiro z'umugororotsi canke amatanguriro y'umugororotsi ngo be asambutse.
mwanzo wa mtakatifu ikisambuliwa,
None umugororotsi yokora iki?
sasa mtakatifu anaweza fanya nini?
Bibiliya ivuga ngo umugororotsi w'Imana azobeshwaho no kwizera.
Biblia nafikiri nasema eti mtakatifu wa Bwana ataishi kwa imani.
None umuntu yizera iki?
Mtu anaamini nini?
Umuntu yizera ijambo ry'Imana.
Mtu anaamini neno la Mungu.
Umuntu yizera iki?
Mtu anaamini nini?
Yizera ico yasomye mu ijambo ry'Imana.
Anaamini chenye alisoma neno la Mungu.
Umuntu yizera ico Imana yavuganye nawe biciye mu ijambo ry'Imana.
Mtu anaamini chenye Mungu alizungumza naye kupitia neno la Mungu.
Ntushobora kwizera utumvise, ntushobora kwizera utigishijwe,
Hauwezi kuamini bila kusikia. Hauwezi kuamini bila kufundishwa.
ntushobora kumenya atawakubariye.
Hauwezi kujua bila mwenyewe alikwambia.
Imana ishimwe. Ariko
Mungu asifiwe.
Ibyakozwe n'Intumwa 12,
Matendo ya Mitume sura ya 12,
ndasoma mpera ku murongo wa mbere.
tasoma nikianzia mstari wa kwanza.
Iyi nkuru sinza kuyisoma yose mu ntumbero yo gucungura umwanya.
Hii habari sitaisoma yote kwa fursa ya kukomboa muda.
Maze nko muri ico gihe umwami Herode ata mu maboko Yakobo bamwe bo mu ishengero ngo abagirire nabi. Ndasubiramwo. Maze nko muri ico gihe umwami Herode ata mu maboko bamwe bo mu ishengero ngo abagirire nabi, yicisha inkota Yakobo mwene nyina wa Yohana. Maze abonye ko bihimbaye Abayuda ariyongeza afata na Petero. Hari mu minsi y'imitsima itambiwe. Amaze kumufata amushyira mu ibohero, amuha abasoda 16 kumurinda, ari bane bane, agira ngo azamushikirize abantu Pasika ishize. Amen.
Amen.
Nari nashatse gusa kugira ngo mwumve amajambo nshaka kwigisha.
Nilitaka tu ili msikie maneno tunataka kufundisha.
Iki gice ndakizi kandi nta n'umwe atazi kino gice.
Hii aya ninaijua na hakuna mwenye hajui hii aya.
Rero mu ntumbero yo gucungura umwanya, ndashaka tujane mu ijambo ry'Imana.
Sasa mambo ya kukomboa muda, nataka twende pamoja mneno la Mungu.
Nugomba inkuru yose urasoma igice ca 12 c'Ibyakozwe n'Intumwa.
Ukitaka habari yote naisoma sura ya 12 Matendo ya Mitume.
Imana yo mu ijuru iraje gutabara.
Mungu wa mbinguni anakuja kusaidia.
Nshaka kuvuga iki?
Nataka kusema nini?
Petero yari umukozi w'Imana,
Petro alikuwa mtumishi wa Bwana.
kandi Petero yari yarahamagawe,
Tena Petro alikuwa aliitwa.
kandi Petero yari mu muhamagaro.
Petro alikuwa mwito.
Petero yari umwe mu bayobozi b'ishengero
Petro alikuwa mmoja wa viongozi wa kanisa Yerusalemu.
Yerusalemu.
Yesu amaze kubasigira umurimo,
Yesu alipowaachia huduma, alipopanda mbinguni,
amaze kuduga mu ijuru, amaze kubabwira n'ibizobabako
alipowaambia na venye vitawakuia eko na vita watapigana,
n'intambara bazogwana, mu kanya gato
muda mchache
baje babona ibyago bitangura,
walionaga ajali zinaanza,
mugabo batangura kubahiga.
wakaanza kuwatafuta.
Nyumviriza neza.
Nisikilize vizuri.
Yakobo acibwa umutwe,
Yakobo akakatiwa kichwa,
ngo umwicanyi anezerwa no gusesa amaraso ya Yakobo,
muuaji akafurahia na kumwaga damu ya Yakobo,
ngo abona ko bihimbaye n'Abayuda, ngo afata Petero kugira ngo yiyongeze.
akaona kama vinafurahisha Wayahudi, akamshika na Petro ili ajiongeze.
Umviriza,
Sikiliza,
ivyo bakoze barakoze,
vyenye walitenda walishatenda, Mungu anashuka kusaidia.
Imana irurutse gutabara. Ngo amushize mw'ibohero,
Alipomtia gerezani,
ngo abantu barakanguka, baravuga ngo karabaye, ko na Petero nawe afashwe, none turabigenza gute?
watu wakashtuka, wakasema ni ajali sasa. Kuona na Petro naye anashikwa, sasa tutafanya je?
Ngo baca bafata amasengesho mu buryo bwihuta.
Wakashika maombi mu mambo ya haraka.
Hanyuma
Kisha
Bibiliya ivuga ngo baca batakambira Imana bakobeje.
Biblia inasema eti wakamlilia Mungu wakiwa na bidii.
Iyo bavuze ngo gutakambira Imana bakobeje,
Wakisema kumlilia Mungu wakiwa na bidii, kuna wakati mtu anapitaga muvitu anasema hivi si vitu vya kubeba utaratibu.
hari igihe umuntu aca mu bihe akavuga ngo ibi si ibintu byo gutwara bukebuke, ngo ishengero riravuga ngo Yakobo yarapfuye,
Kanisa likasema Yakobo alikufa, tukaviacha.
turabireka. Kuri Petero ntitubireka.
Kwa Petro hatutaviacha.
Hajya umuntu asenga agasenga aturingiga,
Pale mtu mwenye kuomba anaomba iko anasinzia,
ntacyo urabona.
unakuwa hujaona kitu.
Hariho igihe hababa itiro ukaribura, indya bikanga kuzirya, n'ipantaro ikakunanira kwambara,
Kuna wakati panakuwa balaa, usingizi unaukosa, chakula vinakataa kula na pantalo inakushinda kuvaa.
ukavuga uti karabaye, aha ni Imana yonyine.
Unasema hapa ni hatari, hapa ni Mungu pekee.
Umwami w'Inenewe yumva amakuru yuko Ninewe hagiye gukongomoka, hari ibyago bigiye kuhaba.
Mfalme wa Ninewe akasikia habari ya kwamba Ninewe panaenda kubomoka, kuna ajali zinaenda kupafikia.
Ngo yumvise ayo makuru,
Aliposikia hizo habari,
ngo aca ategeka ko bambara amagunira,
akaamuru wavae majunia, wafae mafungo na minyama yote waivike majunia.
bakisonzesha, ngo n'ibikoko navyo bavyambika amagunira. Amwe mu masengesho abantu basenga bakagiramwo intege nke, n'ivyo baba bariko barasengera,
Na moja mu maombi ina watu wanaomba wanaitilia udhaifu, na wenyewe walikuwa wako wanaombea na vyao vinakuwa havishikiki.
navyo biba bidafasha. Hari ikintu usengera
Kuna kitu unaombeaga
ukavuga ngo aha mpaka kieleweke,
unasema hapa mpaka bikunde, hapa sitatoka mbele yako mpaka nikuone Baba.
aha simva imbere yawe mpaka ndakubonye Mana. Mana yo mw'ijuru,
Mungu wa mbinguni,
urumva rero Mana,
unajua Bwana,
maze iminsi nja ku kazi, maze iminsi nja kudandaza,
namaliza masiku naenda kazi, namaliza masiku naenda kuchuuza,
abakiriya ntibaze.
wakilia hawakuji.
Mbabarira Mana,
Na Mungu nisamee.
Mana urabona rero maze iminsi erega ndatonda nkabura n'uwuzana bitanu.
Mungu, unaona sasa namaliza masiku ilika natondaga nakosa na kwa kuleta 5,000.
Umunsi bagatwaye kose, umunsi n'ako kazi kazohera, atakazi ugifise,
Siku ataipeleka yote, siku hiyo kazi itaisha, hauna tena kazi.
Utakironka n'igihumbi, uzoca wisonzesha,
Haupati hata 1000,
Utafika unafanya mafungo, Utafika unaona kama ni vigumu,
uzoca ubona ko bikomeye. Impamvu
sababu
nuko na nyakazi ukigatondako.
kwa sababu na ile kazi ungali unaitonda hiyo.
Hari umuntu wumva ico mvuze?
Kuna mwanasikia cha nasema, ni wale wako wananielewa.
Ndaba abantu bariko barantahura. Petero bamufashe, ishengero riravuga ngo n'uwo twari dufise nawe baramufashe, bagira bamwice, none dusigarana iki?
Walipomshika kanisa likasema eti na mwenye tulikuwa naye wanamshika, wanataka kumuua. Sasa tutabakia na nini?
Wapi?
Haiwezekani.
Ebana mwese, ebana ku musozi w'amasengesho, ngo batakambira Imana, ngo bakobeje.
Nyinyi wote mlima wa maombi, bakamlilia Mungu kwa bidii.
Imana irabaraba mu mutima, isanga barababaye, isanga banutse, isanga bafashe ingingo.
Mungu akawatazama muroho, akakutana wanaumia, akakutana walinuka, akakutana walishika hatua.
Imana iravuga ngo aya masengesho, ko bariko barasenga kubw'ishengero,
Mungu akasema ya maombi,
Wako wanaomba juu ya kanisa, na mimi nilitokea damu,
nanjye nkaba narariviye amaraso, sinikawusha, ndaje gutabara.
sitajikausha, nakuja kusaidia.
Harimo akantu kavuga ngo Imana irumva amasengesho afise intumbero kandi ahuye n'umugambi w'Imana.
Kuna kakitu kanasema eti Mungu anasikiaga maombi yenye iko na lengo yenye inakutanana na mpango wa Mungu.
Hari amasengesho Imana itishura.
Kuna maombi yenye Mungu ajibiaje.
Aya n'ayo masengesho yose Imana itagiramwo inyungu.
Ni maombi gani? Ni maombi yote yenye Mungu hana yemo faida.
N'ayo masengesho yose Imana usenga, naho Imana yo kwishura, ntaco bimarira Imana.
Hayo maombi yote unaomba, hata Mungu akikujibia hamna cha vinamfaidikia Mungu.
N'ayo masengesho yose usenga, amasengesho yo kwikunda, wowe umaze umwaka wose usenga Imana iguha indya, ubwo nta na rimwe Imana yigeze ikubona
Hayo maombi yote unayoomba, maombi ya kujipenda, unamaliza mwaka wote uko unaomba Mungu akupe chakula, hakuna siku hata moja
Mungu aliwahi kukuona ufalme wake, anaona unapiga hodi, una uhitaji ya kazi ya Mungu.
mu bwami bwayo, ikubona udodora, ufitiye umutwaro igikorwa c'Imana. Minsi yose n'umugore wawe, minsi yose n'abana bawe, iminsi yose ni indya zo kurya, iminsi yose ni impuzu, iminsi yose n'amaparasera, iminsi yose nta munsi n'umwe.
Kila siku ni mke wako, kila siku ni watoto wako, kila siku ni chakula chakula, kila siku ni nguo, kila siku ni maparsela, kila siku hakuna siku hata moja wewe hauna upendo, haumpendi Mungu, kwa sababu mwenye kumpenda Mungu anashikia kuroho chenye Mungu anapenda.
Kwanza wewe nta rukundo ufise, ntukunda Imana, kuko ukunda Imana ashira ku mutima ivyo Imana igomba. Hari umuntu ariko aranyumva ariko?
Kuna mwe ananisikia?
Ngo barasenga kandi ngo bagira umwete, batakambira Imana bakobeje.
Wakaomba tena wakakuwa na bidii, wakamlilia Mungu wakiwa na bidii.
Reka nkubwire ikintu kimwe ngaha hantu.
Acha nikwambie kitu kimoja mahali hapa.
Pawulo yavuze ngo ibasha gukora ibirenze ibyo dusaba, iyo twitwararika igikorwa c'Imana, iyo twitwararika igikorwa c'ubwami, mu bwami nta bukene buriyo.
Paulo alisema eti mwenye anaweza kutenda vyenye vina zaidi ya vile tunaomba, tukijali kazi ya Mungu, tukijali kazi ya ufalme, muufalme hauna umaskini.
Ndasubiramo, mu bwami
Narudia yemu,
Muufalme hamna njaa, mufalme hakuna pesa zinakosa, mufalme vitu vyote vipo.
nta nzara iriyo, mu bwami nta mahera abuze, mu bwami ibintu byose birahari. Nshatse kuvuga ngo abitwararika ivy'ubwami bose, Imana ije kubagirira neza.
Nataka kusema eti mwenye kujali vya ufalme wowote, Mungu anakuja kuwatendea vyema. Amen.
Yesu yaciye avuga ngo mwitwararike ivy'ubwami, mwongere kwiri kugororoka, ibisigaye byose bizobakurikira.
Yesu alifika anasema eti ujali vya ufalme na nini na haki, vyenye vinabaki vyote vitawafuata.
Nukuri ineza n'imbabazi bizanyoma iminsi yose, nanje nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanje yose nkiriho. Ivyo ni Imana ibikoze, ni Imana iguhaye amahera, ni Imana impaye amahera.
Hivyo ni Mungu akitenda. Kama Mungu akikupa pesa, kama Mungu akinipa pesa, chenye najua ni kimoja.
Ico nzi ni kimwe, Imana ibinteye renfort yo gusenga cane, Imana ibinteye renfort yo kongera kwitanga cane.
Mungu alikuwa ananipa nguvu ya kuomba sana. Mungu alikuwa ananipa nguvu ya kuongeza kujitoa sana.
Ni nka kurya imodoka ntishobora kugenda itagira igitoro, ariko imodoka ifise igitoro ibasha kugenda neza.
Ni kama gari haiwezi kutembea haina ya mafuta, lakini gari kama iko na mafuta inatembeaga vizuri.
Iyo Imana ihezagiye umukristo, iyo Imana igirenze umukristo, ni nk'uko umushoferi afata imodoka akashyiramo igitoro kugira ngo ibashe kugenda.
Kama Mungu anabariki Mkristo, Mungu akimtendea vyema Mkristo, Ni kama shoferi, dereva akishika gari anaitia mafuta ili iweze kutembea.
So ibintu Imana iduhezagiza biduha renfort yo kubandanya n'izindi nguvu zo kubandanya dukorera Imana.
Vyenye Mungu anatubarikia sasa, anatupaga uwezo wa kuendelea na zingine nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu.
Bamaze gusenga, Bibiliya ivuga ngo yaraboshwe n'iminyororo y'icuma, kandi abasirikare bari bamucunze batandatu batandatu.
Walipomaliza kuomba, Biblia inasema alikuwa anafungwa na minyororo ya vyuma, tena askari walikuwa wanamchunga wa sita wa sita.
Reka ndakubwira
Acha nikwambie,
ngo mwijoro ndakunda Imana,
usiku nampenda Mungu.
mwijoro
Usiku
ngo haba igitangaza.
pakawa muujiza.
Mumvugire ngo igitangaza, kuko aya mezi na yo ibitangaza,
Mnisemee muujiza, sababu hii miezi ni miezi ya miujiza.
ngo haba igitangaza.
Pakawa muujiza.
Ngo Imana yumva gusenga kw'abera.
Mungu akasikia maombi ya watakatifu.
Imana yumva gusenga kw'abera bariko barasengera Petero.
Mungu akasikia maombi ya watakatifu wako wanamuombea Petro.
Ngo Imana yurutse umumarayika, ngo araza yihuta,
Mungu akashusha malaika akakuja haraka,
haba kunyiganyiga.
pakawa kutikisika.
Ngo ba basirikare bari barinze Petero
Wale wa jeshi walikuwa wanamlinda Petro,
bose bikubise hasi bamera nk'abapfuye.
wote walipiga chini, wakawa sasa wenye wanafariki.
Ngo iminyororo iboshe Petero ngo kirakoroka.
Minyororo inamfunga Petro ikaanguka.
Petero yari yamaze kwiyakira ko na karera mugenzi we bari baramwishe, yavuga ngo naje karabaye, yari yamaze kwirekura mu maboko y'Imana, avuga ati nta kundi,
Petro alikuwa ashajipokea, kwa sababu na mwenzake walikuwa walimuua. Alikuwa anasema na mimi tayari, akajitia mu mikono ya Bwana, anasema hakuna ingine jinsi.
ngomba nkubwire ijambo ngaha, ntacyo bitwaye ubushobozi bakoresheje mu kukuboha, ntacyo bitwaye imbaraga bakoresheje mu kukugarana, ntacyo bitwaye ingufu zose bakoresheje, ntacyo bitwaye inzira zose baciyemo, ntacyo bitwaye impwemu zose bakoresheje, hejuru y'imbaraga z'abana b'abantu, hejuru y'imbaraga z'abarozi n'abadayimoni, hari izindi mbaraga z'uwanesheje urupfu ari we Yesu Kristo.
Nataka nikwambie neno hapo, haijalishi uwezo walitumikisha kwa kukufunga, haijalishi nguvu walitumia kwa kukufungia, haijalishi nguvu zote walitumia, haijalishi njia zote walipitia hivyo, haijalishi roho zote walitumikisha kwa ajili ya uwezo ya wanadamu, kwa ajili ya uwezo ya wachawi na majini, kuna wengine uwezo ilishinda kifo, ndiye Yesu Kristo.
Hari izindi nkomezi.
Kuna wengine uwezo.
Reka ndababwire, mu kanya gato umumarayika yarashitse,
Acha niwaambie, muda mchache
Malaika alikuwa anafika, wenye walikuwa walifunga wote wakaaibika,
abari baboshe bose baramaramara, n'abari bamucunze bose barasenyera, bikubita hasi.
na wenye walikuwa wanamchunga wote wakaanguka,
Reka ndababwire, inkomezi z'Imana
wakajipiga chini. Acha niwaambie,
Uwezo wa Mungu itumike muujiza maisha yako muda mchache, itende mambo ya nguvu.
zikore igitangaza ku buzima bwawe mu mwanya muto, zikore ibintu by'imbaraga. Ndavuze ngo zigukore ibintu by'inkomezi, inkomezi z'Imana zigusange, zikubohore mu buryo bw'imbaraga, zikubohore mu buryo bw'inkomezi.
Nasema zikutendee vitu vya uwezo, uwezo wa Mungu ukukute, ufungue mu mambo ya ajabu, ikufungue mu mambo ya uwezo.
Imbaraga z'Imana ntizikangwa imyaka umaze igihe uboshwe.
Uwezo wa Mungu haishtuki miaka uko na yo unafungwa.
Imbaraga z'Imana ntizikangwa igihe umaze urwaye.
Uwezo wa Mungu haushtuki mwaka unamaliza unaugua.
Imbaraga z'Imana ntizikangwa igihe umaze urushe.
Uwezo wa Mungu haushtuki miaka unamaliza unachoka.
Zikubohore, zikuremere igitangaza.
Zikufungue, zikuumbie muujiza.
Ngo mwami marayika abarashitse, abari bamurinze bose bikubita hasi, igitangaza kiraba, iminyororo irakoroka.
Huyo malaika akawa anafika, wenyewe walikuwa wanamlinda wote wakajipiga chini, muujiza ukatendeka, minyororo ikaanguka.
Ndakunda Imana kandi ababwira ikintu cabaye.
Nampenda Mungu. Acha niwaambie kitu kilitendeka.
Haba ikindi gitangaza gikomeye,
Pakawa wengine muujiza wa ajabu.
ngo marayika aca amuhagarara iruhande.
Malaika akamsimama pembeni.
Petero,
Petro,
haguruka.
simama.
Iyo bakuboshe neza sawasawa, naho bokubohora
Kama walikufunga vizuri sawa sawa, hata wakikufungua mikono wala miguu, unakuwa ungali unajifikiri kama unafungwa.
amaboko canke amaguru, uba ucumva kumenga uraboshe. Ngo arahaguruka.
Akasimama.
Mbona ndi mwiyerekwa.
Naona niko maono.
Petero yumva ariko ararota.
Petro akazania iko mundoto.
Marayika aca muja imbere.
Malaika akamwenda mbele.
Nta bwoba dufise.
Hakuna woga tunao.
Hariho marayika w'Imana ari imbere yacu.
Kuko malaika wa Mungu iko mbele yetu.
Hariho marayika w'Imana ari imbere y'ubuzima bwawe.
Kuko malaika wa Mungu iko mbele ya maisha yako.
Bwira mwiza ati ntimugire ubwoba.
Ambia mwenzako usiwe na uoga.
Hariho umumarayika w'Imana.
Kuna malaika wa Bwana, kuna uwezo wa Mungu.
Hari ubushobozi bw'Imana. Ngo amuca imbere.
Akamwenda mbele.
Ateye intambwe gutya, urugi rw'ibohero
Akipiga hatua, mlango wa gereza unafunguka, Ukafunguka.
ruca ruriyugurura. Imbere yawe wewe wizera Imana, imbere y'abantu bizera Imana, n'ivyitwa ko bigumye biroroha.
Mbele yako wewe unamwamini Mungu, mbele ya wenye wanamwamini Mungu, navyo vinaitwa vinakuwa virahisi.
Aka kantu ngo imiryango iriyugurura, ni ukuvuga ko umuntu w'Imana, umuntu wizera Imana, nta bintu bimugumira.
Milango ikajifungua. Kusema mtu wa Mungu, mtu mwanamwamini Mungu, hakuna vitu vinakuwa vigumu kwake.
Niyaciye muri situation ikomeye cane, bamenye ingene twaziciyemo, kuko ntibamenye ingene twazivuyemo.
Hata akipita matatizo magumu, wanajua kisi walizipita lakini hawajua kisi tulitoka hemo.
Abantu bazobona aho wagorewe, ubwo bazotangara bakubonye uri mu nyishu y'Imana.
Watu wataona kwenye ulitatiziwa, lakini watashangaa wanakuona uko jibu ya Mungu.
Ntibazomenya umwanya watabariwemo, ntibazomenya umwanya Imana yabikoreyemo, nk'uko batabimenye igihe ca Petero n'abari bamuboshe bari baryamye hasi nk'ibiziga, bisanze Petero yasohotse yavuyeyo.
Hawatajua wakati ulisaidiwa hemo, hawatajua wakati Mungu alitendea hemo, kwa sababu hawakuvijua wakati wa Petro na wenye walikuwa walimfunga walikuwa wanalala chini kama maiti, walikutanaga Petro alishatoka hemo.
Mbwira mwiza ngo nawe ugiye kubisohoka.
Ambia mwenzako naona naenda kuvitoka hemo.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Kubera Imana.
Sababu ya Mungu.
Ngo bava ngaho mw'ibohero,
Wakatoka hapo gereza na mlango wa mji huyo nao ukajifungua, ukajifungua.
ngo n'urugi rw'irembo ry'igisagara nagone ruriyugurura, ngo rurabiyugururira. Petero
Petro,
ngo marayika amusiga ngaho,
malaika akamwacha hapo.
ngo yibaza ngo ari mu ndoto,
Alijifikiri kama yuko mndoto.
ngo akenge kagarutse,
Kailika akili kaliporudia, Petro akasema, najua vizuri kwamba Bwana Mungu alitumana malaika wake akakuja kuniponya mkono wa Herode, na vyenye Wayuda wote walikuwa.
Petero acavuga ngo menye neza ko Umwami Imana yarungitse umumarayika wiwe akaza kunkiza amaboko ya Herode hamwe n'ivyo Abayuda bose bari bashamaje. Hari imbaraga z'Imana zururutse kugukorera, hari ubushobozi bw'Imana.
Kuna uwezo wa Mungu zinashuka kukutumikia. Kuna uwezo wa Mungu, si ndoto.
Oya, si indoto.
Mungu iko anatumika ndugu zangu, si ndoto.
Imana iriko irakora bene data, si indoto. Hari Imana yururutse kugutabara.
Kuna Mungu anashuka kukusaidia, si kurota.
Oya, si ukurota, Imana yatabara.
Mungu alisaidia.
Petero
Petro akasema, kumbe siko mgereza.
aravuga ati, burya bwa bundi sindi mw'ibohero. Tori sikerere tori torerevo.
Asante.
Petero ariraba, Petero arahindukira, Petero aritegereza, aravuga ngo nari nzi ngo ndi mu ndoto, none ndi hanze, none ndi mu gisagara.
Petro akajitazama, Petro akageuka, Petro akatazama akasema, nilikuwa najua kama niko mndoto, kumbe niko nje, kumbe niko mjini, kumbe nilikuwa najua kama niko Msaga, kumbe nafika mjini.
Bwa bundi nari nzi ngo ndi ku Musaga, none ngeze muri ville. Torirerevo, nari nzi ngo ndi ku Musaga, none ngeze muri ville.
Asante. Nilikuwa najua kama niko Msaga, kumbe nafika mvile.
Uyo ni Petero.
Huyo ni Petro.
Yo, narinzi ngo ndacari muri bwa bukene, none bwa bundi Imana yarakoze.
Nilikuwa najua kama ningali mwa ule umaskini. Sasa kumbe Mungu alishatenda.
Ariko Imana ikora igitangaza, ukaba wibaza ngo uracari hahandi, kandi Imana yaratabara.
Kuna wakati Mungu anatenda muujiza, unafikiri kama ungali pale pale fasi, kumbe Mungu alishasaidia.
Yo, Petero ariraba, singipfuye,
Petro akajitazama, sikufi tena,
singiri mu maboko ya Herode.
sikingali mikono ya Herode.
Yo, Petero ati ndabimenye,
Petro akasema, najua navielewa ya kwamba Mungu wangu ninamtumikia alishusha malaika akakuya kusaidia na nilisaidiwa.
ndabitahuye ko Imana yanjye nkorera yurukije marayika arintervena, yo natabawe. Bene ndamuhaguruke dusenge.
Ndugu zangu, simama tu na wewe ukile useme najua vizuri ya kwamba Mungu alituma malaika wake alikuja kunisaidia.
Nawe watuye ngo ndamenye neza, vuga ngo ndamenye neza ko Imana yurukije umumarayika wayo yaje kuntabara. Uyu munsi ndatabawe, uyu munsi mvuye mu gasuzuguro k'abadayimoni, uyu munsi mvuye mu gasuzuguro k'abasi b'umusaraba, uyu munsi Imana irantabara.
Leo ninasaidiwa, leo natoka mkazao kama jini, leo ninatoka mkazao kama adui wa msalaba. Leo Mungu ananisaidia.
Haleluya!
Amen.
Dusenge Imana.
Tuombe Mungu.
Mana iragutabara, ikugiriye neza aho wari wugaraniwe, ni Imana ihagukuye, si Imana ikuremeye amashimwe.
Mungu anakusaidia, anakutendea vyema. Kwenye ulikuwa unafungiwa, ni Mungu anapakutoa, Si ndoto. Ni Mungu anakuumbia shukrani.
Imana ikuremeye igitangaza.
Ni Mungu anakuumbia muujiza.
Imana igushyiriyeho ibihe byo kuvuga Imana.
Mungu anakutilia ya kusema.
Imana igushyiriyeho ibihe by'amashimwe.
Mungu anakutilia nyakati za mashukrani.
Data, turakumanikiye amaboko.
Asante Yesu.
Turagushimiye.
Sifa kwako Bwana.
Uri umwizigirwa.
Kweli Baba.
Iyo uvuze biraba wewe.
Wewe ni Kweli Bwana.
Kandi utegetse birakomera. Wewe nta kikunaniye.
Kweli Baba.
Ni wowe wabanye na Yosefu mu ibohero, ni wewe wamukuyeyo, ni wowe wakuyeho Petero yari agiye gupfa, uramugirira neza. Turaguhaye icyubahiro utabaye ihanga ryawe, utabaye ubwoko bwawe, mu izina rya Yesu Kirisito mu Nazareti. Twese tuvuge ngo amen.
Amen.
Yesu abahe umugisha.
Yesu awabariki.
Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki.
Kaze.
Karibu.
Wari ayoboye gahunda.
Mwenye alikuwa anaongoza programu.
Kaze kandi Yesu amuhezagire.
Yesu ambariki.
Amen.
Amen.
Wakoze Yesu.
Amashyi menshi ku Mana.
Makofi mengi kwa Bwana.